Upande wa sekta ya fedha, sekta ya fedha imeendelea kutoa mikopo kwa wafanyabiashara na uchumi. Pamoja na juhudi hizo, kumekuwepo na wafanyabiashara wasiolipa mikopo yao kwa wakati na kupelekea kudhoofisha ustawi wa mabenki na ustawi wa kiuchumi kwa ujumla. Hadi kufikia Machi 2022, mikopo chechefu ilifikia asilimia 8.2. Hiki ni kiwango kikubwa sana kwenye vigezo vya usimamizi wa mabenki. Jambo hili linasababishwa na ukopaji usiozingatia kanuni na ukosefu wa weledi na uaminifu kwa baadhi ya watumishi wa mabenki. Unakuta mtu amekopa mabenki zaidi ya matano na kote hajalipa. Akidaiwa sana anajificha, akichoka kujificha anapeleka mahakamani. Tuache utapeli, unatuharibia nchi. Ukikopa lipa. Nitoe rai kwa vyombo vya dola vyote na vyombo vya sheria kuwa wakali kwenye utapeli wa aina hii. Niwapongeze sana wanawake. Taarifa za kitafiti nilizopewa zinaonyesha wanawake wengi wanajitahidi kurejesha mikopo. Hata mikopo ya familia ikikopwa, wanawake kama wanajua mikopo hiyo itafanya kazi na uwezekano mkubwa mikopo hiyo italipwa, tofauti na wanaume walio wengi. Mheshimiwa Spika, niweke sawa pale niliposema wanaume walio wengi ni ukimuondoa makamu wa rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Pamoja na naibu spika.